Baba, naongea ili hapa nimesimama. Mwambie mwanao anipe talaka yangu. Asiponipa talaka yangu, jamii itanishangaa. Nitachoenda kukifanya mimi baba kitamdhuru yeye, na kama kisipomdhuru yeye kitanizuru mimi. Mwambie mwanao mimi sitaki chochote, nachotaka ni talaka yangu tu. Anipe talaka yangu tu basi. Haya, anaenda kuoa, mimi hajanipa talaka, inakuwaje baba?
Nguni nimeziangalia humu ziko talaka tatu ujue.
Ni kweli nimeziandika talaka tatu. Lakini unajua mpaka leo sijawahi kupata elimu yoyote ile juu ya hizo talaka tatu. Nasikia tu talaka tatu, talaka tatu.
Aha, sasa hapo umeuliza vizuri ili uweze kuelewa. Ndio maana mimi nipo mwanangu kwa ajili ya kukuelewesha tu. Maana ya kuandika talaka moja, tukianza na talaka moja. Talaka moja huko katika imani tunaika talaka rejea. Yaani hasira zinaweza zikaisha, ukaenda pale kwa wazazi wa yule binti kabla ya siku 90. Hutoi mahari wala hutafuti shehe. Labda dua dua tu pale, unamchukua mwenzio unarudi naye nyumbani kwamba mambo yameisha, nilitoa tu taraka rejea. Au unapiga goti pale, mnaelekezwa mambo mengi, sio mzoefu sana kwa dini, lakini huo ndio mwongozo wake.
Na hiyo ya tatu
Unavyoziandika talaka tatu ni kwamba yule mwanamke humtaki tena, humtaki tena, humtaki hata kumuona.
sijakosea.
Sasa athari za talaka tatu kama hizi, hata roho yako ikirudi, ukitaka kumrudia yule mwanamke, huruhusiwi kumtolea mahari, huruhusiwi kumuoa mpaka aolewe katika hiyo ndoa, alafu kwenye hiyo ndoa itokee madhira, aachike, ndio wewe unaruhusiwa kumuoa tena. Haya, ukimpata mwenzio kampenda kweli, anaachika huyo.
Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Huko kote kwenye kuolewa tena, kumpata mwenzake, wakapenda na mimi huko kote sipataki. Yaani kwenye talaka tatu mimi sijakosa. Simtaki kweli. Simtaki kweli.
Bado mdogo, madevu hayajakutana. Unaongea vitu vya utoto sana katika vitu vya ambavyo mimi mtu mzima nakuelekeza. Athari ni ndoa yako ya kwanza. Ulivyopata pesa zako za bodaboda, kuendesha pikipiki, viposhoposho unavyovipata, tayari nawe ukaona unaweza kumiliki mwanamke. Wewe unaweza kumiliki smartphone tu. Na hizi Android tu. Wewe hata katika hayo masimu makubwa makubwa hayo ufiki, huwezi kumiliki kwa sababu wewe kichwa yako ndogo, capacity yako ni low.
Kuna kitu kimoja kinasemwa, umri si kitu. Kwa sababu kuna wapumbavu pia ambao washawahi kuzeeka. Mimi nadhani mtu kuwa mtu mzima sio haja, lakini utu uzima ni akili kukomaa. Unaweza kuona mimi ni mtoto lakini akili yangu imekomaa. Maamuzi yangu ninayoyafanya yapo sahihi mzee wangu.
Okay. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima ambaye mpumbavu.
Hapo umejitaja mwenyewe baba.
Mimi mpumbavu baba. Sawa.
Hapo umejitaja mwenyewe.
Acha nichukue talaka.
Sawa.
Mie hutaki kunipa talaka? Nisikufuate na maisha yako?
Sitaki kukupa talaka.
Nipe na mimi ili nisikufuate tena.
Lakini je, kwenye hizo talaka tatu nikiongeza ya nne ya kwako, ya tano
Hiyo inakuwa yangu hiyo. Majirani sasa wanakuzunguka.
na kwa siongei nao.
Uongei nao hadi unakufa. Si ushawapa talaka umeachana nao kibichi boy.
Sawa, haina shida, wewe unaweza ukaenda. Lakini samahani, kuna kitu kimoja naomba nikuulize, ni nje na mambo yetu ya talaka. Kuna wamama wale wanauzaga miogo, karoti mle ndani, karanga, afu anakuambia unywe na energy. Ile inakuwa ni nini ile?
Aha. Okay. Swali zuri sana. Ile tunaita booster. Wewe bado mdogo, ile inaitwa booster au boostam. Kwa Kiingereza unaita boostam.
Kwa Kiswahili kifurushi.
Booster tu, ishia kwenye booster.
Booster.
Kifurushi viko vingi. Vina depend what the meaning kifurushi. Baba nilikuwepo baba.
Leo sasa nina mgeni.
Eti mimi unanambia maneno haya.
Nakwambia tu kwa sababu unatakiwa ujue kwamba mwanao niko ngangari.
Haya. Haya, haya baba, hamna shida mwanangu.
Haya, yule umrudishe kwao yule.
Kila kheri. Sawa.
Atakupa kesi.
Sawa baba, hamna shida. Nisamee mie mpumbavu ambaye nafanya kazi ya Tanganyika mzurule, mshahara jeki.
Sawa.
Yaani mshahara wangu ni kuchoka, tunazunguka Tanganyika hii, silipwi na mtu yoyote, usiku ukifika nimechoka.
Wewe mengine unataka mwenyewe.
Shobo zangu baba.
Shobo dundo hizo baba.
Haya baba.
Angerudi kwa yule yote usingeyapata.
Haya, hamna shida baba, shobo zangu tu.
Haya.
Lakini mimi kama nikifa leo hii nakufa kishujaa kama yule kijana wa watu maskini ya Mungu aliyojitolea kwenda kuwaokoa wale malaika wa Mungu kwenye maji, akafa na yeye. Hiyo unaitwa unakufa kishujaa.
Au kama kuna mniga mmoja kwenye anodi.
Kaliwa na mamba akajipaka matope.
Baba, ni kweli Sele ndo amekupa hii talaka?
Sasa ina maana nitabuni kweli niende kwa mtu mwingine? Haya, tufanye hujapewa talaka na Sele, niende kwa Athumani Mtinda aandike talaka nikuletee. Kule natolewa akili. Kwako mwanangu unanitoa akili. Huu ni ukweli mtupu, hiyo ni TBC hiyo, ukweli usiopingika huo.
Baba, hii ni talaka
Ni ya kwake Sele, kaandika siku tatu hizo.
na ni tatu.
Ni tatu.
Ni yeye kweli Sele ndo kakupa hii talaka unipe mimi?
Mwanangu, shida mapenzi unayo mengi, mpaka kwenye njano unaweka nyekundu. Huyo ni Sele ndo ametoa hiyo talaka, na sikuwa na namna nyingine ya kuweza kumkataza kwa sababu nimeelekeza vyote ninavyovijua, kuanzia hiyo dini yangu ndogo ndogo ya haulai haulai, ukija sheria hizo hizo nilizosomea za hapa na pale, haijafua dafu kwenye hii kesi yenu. Can you imagine? Na nini cha kufanya hadi Vingereza anaongea ili tu urudi kwa mumeo. Nipiganie vipi ndoa yako?
Sikia baba, samahani sana, lakini naomba mimi mwenyewe niende kwa Sele nijihakikishie kama hii talaka Sele yeye mwenyewe ndo kaitoa. Naomba nipe ruksa niende kwa Sele.
Mtaenda kuchomana visu, hiyo siwezi.
Hapana
Siruhusu, siwezi hiyo. Unachotafuta mwanangu ni kwenda kuchomana mabisu, nianze kuitwa tena mahakamani kusaidia polisi. Hizi kesi za mapenzi ni nzito nzito, bora watu wazurumiane hela, utaweza ukaamua kikitokea hiki vyote ukavifanya, lakini hizi kesi za mapenzi jamani ni nzito ya Rabi.
baba, nimekwambia hivi. Baba, nimekwambia hivi, nataka niende kwa Sele mimi mwenyewe nikajihakikishie kama hii talaka ameitoa Sele.
Viola, hivi haya mapenzi yameumbwa lini? Haya mapenzi yana kitu gani? Huu moyo una nini humo ndani? Leo huyu dada ananifanya niamini wanawake weusi wana mapenzi mengi sana kuliko wanawake weupe. Wanawake weusi ni wanawake waaminifu sana kuliko wanawake weupe. Ana upendo wa agape, ana upendo wa peke yake. Kizazi hiki cha TikTok, mtu anamng'ang'ania mtu namna hii, kumbe bado mapenzi ya kweli yapo. Hey, ndo maana sishangai Mario kumwoa Paula na mzee Pifanki kwenda kwenye harusi, sio atampa IP pale. Jamani, nachoka sasa.
Mbona umeshtuka kuniona?
Nimeshtuka kwa sababu nimekiona kiumbe cha ajabu mbele ya macho yangu.
Mimi kiumbe cha ajabu?
Wewe ni kiumbe cha ajabu Viola.
Sele, ni kweli umeamua kunipa talaka?
Juma Nature alishawahi kumwimbia mtoto mmoja anaitwa Idi. Lakini pia Malomboso akamwimbia mtoto mmoja anaitwa Selemani. Yule Selemani ana matukio yake na akafichua siri nyingi sana kuhusu Selemani. Kuna bangi, kuna shisha, kuna pombe, lakini pia kuna vingi ambavyo vijui kuhusu Selemani. Selemani ana roho mbaya sana. Sasa kama unataka nikuonyeshe roho mbaya ya Selemani, leo nitakuonyesha. I will show you. Mimi nimeamua kukuacha nikiwa na akili yangu timamu.
Ngoja kwanza, wakati unaandika hii talaka ulikuwa umelewa au kuna mtu alikuandikia?
Sawa, Selemani anatumia vilevi vingi, lakini nilikuwa timamu, sijalewa na sijashauriwa na mtu yoyote yule. Viola mamangu, Cheusi wangu Mangala.
Sele, umeamua kuniacha? Umeamua kuniacha kabisa?
Ndiyo kabisa, kilo safi kilo sayo na mama.
Nashukuru.
Asante.
Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu. Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo meamua kunumbua, sawa.
Baba, najisikia vibaya.
Leo kujisikia vibaya ni lazima. Jikaze, twende nyumbani tutapata akili. Oho, mama. Viola. We Viola. Viola. Oho, noma sasa Viola. Oh, oya we Viola, Viola. Viola. Viola, Viola. Msaada! Msaada jamani. Vi. Ah, huyu mtoto naye asitake kunipa jaka la moyo. Alako kaanguka huko mke wako bwana natoka kwa Sele. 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 Sele.
Sele jina langu Viki mchumba wangu.
Sikia sasa. Acha mambo yako ya kijinga. Ile talaka yako uliyotoa. Mwanamke wako kule Viola amepata mshtuko, mnavyoongea hapa kaanguka. Twende tukahakikishe mtoto wetu anafika hospitali anapata na matibabu. Acha ujinga bwana, nimekuambia utakuja kupoteza maisha ya mtu kwa upumbavu wako ujue.
Unajua Yanga walicheza na Mamelodi, yule refa akatoa maamuzi, lakini bado Tanzania wakaendelea kulaumu. Mimi nishatoa maamuzi mzee wangu. Yule nilishamwacha kwa talaka hizi tatu. Sio mke wangu, sihusiki na chochote juu ya maisha yake. Unatakiwa uelewe hilo.
Kwa hiyo pale anapoumwa nimfanyeje?
Peleka hospitali baba.
Wewe si ndo mwenzake ujue.
Mwenzake nani? Nimezaliwa naye yule.
Hivi we mtoto umepatwa na kitu gani Arabi? Na kuelekeza jambo ambalo liko serious linahitaji kuokoa maisha ya mtu, unanijibu ujinga wakati yule ni mwenzako. Hasira hizo ni hasira gani zisizokuisha?
Kwa umefadhaika, nasikia mpaka sauti yako imekauka.
Imekauka kwa sababu ya kulia, naumia jinsi mambo yanayotokea na ninakuasa kila saa. Mwanamke haachwi hivyo. Maswala ya kuachana haya, mbingu zenyewe zinatikisika. We mtoto mbona ibilisi?
Yaani kama ingekuwa wa kwanza kuacha mimi leo duniani ningeshtuka. Yaani kama Bill Gates na mke wake wameachana, mimi nani nisimuache?
Aha, kwa hiyo wewe humtaki tena.
Ah, game limeisha hilo baba.
Lolote pale afya afanyaje tusikushirikishe.
Game is over baba.
Sele.
Mama.
Habari yako?
Safi.
Mzima.
Mzima eh.
Sasa baby, mbona unachelewa huko unaongea sana wakati kule hatujamaliza kuoga. Una nini lakini?